Kaskazini mwa Kenya, eneo karibu na ufuo wa mojawapo ya maziwa makubwa ya jangwani, Ziwa Turkana, ndiko iliko kituo kwa jina Learning Lions Tech Hub. Eneo hili linafahamika kuwa na mazingira magumu, jamii hutegemea zaidi mifugo, lakini kituo hiki kinawapa vijana wa hapa nafasi mpya za mbadala.
It's an ICT hub.
Lengo ni kupambana na umasikini kutumia njia za kidijitali.
Ideas to fight
Vijana kutoka eneo hili wanafunzwa na kupewa mbinu za hali ya juu za kidijitali ili kuimarika kiuchumi.
where we get region high digital skills.
Chuo kilijengwa na nyota wa Burkina Faso Francis Kere. Mwonekano wa kituo hiki cha kiteknolojia ni wa kipekee katika mazingira ambayo yana miundombinu michache. Kituo kimejengwa kutumia vifaa na nyenzo za asili. Ni chuo cha mafunzo na pia kituo cha kuanzisha miradi ya vijana. Mengi ya madarasa hayo huendeshwa na wanafunzi wa zamani wakisaidiwa na wakufunzi kutoka nje.
So when we joined, we had
Nilipojiunga tulipata mafunzo ya msingi kuhusu graphic design, uandaaji muziki, upigaji picha, filamu na mengineo kwa miezi 3.
music production, photography, filming, business.
Miaka 4 baadaye, Maureen anafundisha, anasimamia shule na miradi ya kilimo kando na biashara yake binafsi, akiuza vitu vitokanavyo na sanaa na tamaduni ya Turkana.
My interest was creating and marketing Turkana products.
Nia yangu ilikuwa kutengeneza na kuuza bidhaa mbili kwa sababu nilihisi sikuwakilishwa vya kutosha. Nimeishi vijijini na familia na ninaona kazi zao na vitu wanavyotengeneza.
See the kind of work and the kind of art they create.
Vifaa vilivyoko chuoni na ushirikiano kimataifa ni uti wa mgongo wa chuo cha Digital Lions, kampuni iliyoanzishwa na wanafunzi. Hutoa mafunzo ya biashara, kujitangaza au chapa na utengenezaji wa miundo ya wavuti. Timu sasa ina wateja kote ulimwenguni. Wajasiriamali wanatokea mji ulioko karibu.
So I think right now we need to change the mentality of going to school
Nafikiri tunapaswa kubadili fikra ya kutaka kwenda shule ili uajiriwe kazi za ofisini.
If you get an opportunity like
Nadhani ukipata nafasi kama sisi na ufunzwe ukiwa na kompyuta yako binafsi na internet, basi unaweza kufanya kazi popote pale ulimwenguni.
as long as you have your laptop and internet, you can work anywhere in this world. You can be a digital nomad.
Kwenye miradi yao walioanzisha wameweza kupata faida kidogo. Tofauti na kampuni nyingine changa, chuo cha Learning Lions kingali kinapokea ufadhili kutoka ughaibuni, lakini kujitegemea ni kitu kingine cha muhimu chuoni humu. Bryson na timu yake wameanzisha miradi kama uzalishaji vyakula vya kuku kutokana na mabaki ya samaki.
Lengo kubwa kwa eneo hili ni kukipa kijiji thamani, kijiji ambacho jamii imewezeshwa kutumia nafasi zilizopo. Dhamira ni kutomuacha yoyote nyuma.
Baadhi ya wanafunzi kama Maureen wameshayakumbatia maono hayo. Kwa hivyo, ikiwa kutatokea nafasi zaidi hapa Turkana, basi hapa ndipo anataka kuishi.